Kutokana na madhara yanayoshuhudiwa katika kaunti tofauti kutokana na mvua kubwa inayonyea hasa katika kaunti za kaskazini mashariki mwa Kenya.
Makofi!
Serikali kuu imeweka mikakati mwafaka ya kuzuia hasara zaidi. Jumatatu, naibu rais Rigathi Gachagua akiongoza hafla ya kutoa msaada wa chakula na madawa kwa waathiriwa katika kaunti ya Garissa.
Leo tumekuja na chakula imejaa kwa hizi malori ya jeshi ambaye itapelekwa katika kila pembe ya kaunti hii ya Garissa. Pia tungetaka kushukuru Red Cross na wale marafiki wetu wote wa World Food Program, UNICEF, UN agencies kwa ile msaada ya chakula na madawa ambayo wametuletea. Pia tungetaka kupongeza serikali ya kaunti ya Garissa, Deputy Governor akiwa hapa, kwa ile msaada ya madawa na chakula ambaye mumeendelea kusaidia watu wa Garissa.
Tangia mwezi Julai, serikali kuu imetoa shilingi bilioni 1.7 kwa kaunti 8 ambazo zimeathiriwa na majanga tofauti ikiwemo mvua, na kwa wakati huu serikali ikitoa milioni 451,000 kwa familia 119 zilizoathirika pakubwa ikiwemo kaunti ya Garissa.
As part of our commitment to social protection of the vulnerable, the government has since July disbursed approximately 1.7 billion Kenya shillings in cash transfers in the 88 counties covered by the NDMA. In our plan of building and strengthening resilience structures, last month we adopted a joint strategic framework with our development partners. The joint plan is coordinated through my office.
Waziri wa uchukuzi na barabara Kipchumba Murkomen akiagizwa kuweka jitihada za kuboresha miundo msingi kote nchini. Barabara ya Garissa hadi Nairobi ikirekebishwa sawa na ile ya kutoka Garissa kwenda Wajir kurahisisha usafiri.
Awachane na kazi ingine yoyote mpaka alegeze barabara kila pahali katika Jamhuri ya Kenya. Na hiyo ndiyo kazi ambayo anaendelea naye. Na ni kwa sababu hiyo barabara kutoka Nairobi kuja Garissa imerekebishwa, barabara kutoka Garissa mpaka Modogashe imerudishwa, na saa hii kazi inaendelea ya kuhakikisha ya kwamba tutaweza kufika kutoka Garissa mpaka Wajir. Na kwa hivyo ningetaka kuhakikishia watu ya Garissa, watu ya Wajir, watu ya Mandera, watu ya Marsabit, watu ya Isiolo, musikuwe na wasiwasi. Serikali imeweka mipango ya kutosha kuhakikisha ya kwamba barabara zote zimelegezwa na kila Mkenya alio hatarini kwa sababu ya hii maji amepata chakula na madawa ya kutosha.
Fredrick Wambua, Undugu TV.